Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, naamini kwamba upo sawa, lakini kama haupo poa basi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida, na jukumu la kujenga taifa lizidi kuwa chini yako, kwa sababu afya ndio mtaji namba moja ama nini? Yeah, sasa asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kila inapokuwa leo, na kama bado haujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo basi bonyeza hilo neno subscribe, na kwako litasomeka subscribed. Usiache pia kubonyeza alama ya kengele kama ilivyo ada. Niite Swaxid na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Yani popote pale ulipo mpambanaji unatafuta kombe la kwako, basi jua kwamba tuko pamoja. Leo ninao ripoti kutoka ndani ya Young Africans, hususan kutoka kwa mchezaji Aziz Ki ambaye ni kiungo aliyefanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League ambayo Young Africans tayari wameshatolewa kwenye hatua ya robo finali, na mbaya wao aliyewatoa ni Mamelodi Sundowns kutoka pale Afrika Kusini. Na miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye michuano hiyo na kuonekana na timu zingine ni Aziz Ki. Huyu mwamba hata kwenye NBC Premier League kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara bado anafanya vizuri sana. Ni kiungo lakini idadi yake ya mabao amewazidi washambuliaji wengi sana ambao wanacheza Tanzania. Sasa zipo tetesi mbalimbali ambazo zinaonyesha kwamba Aziz Ki msimu unaokuja huenda asiwepo Young Africans kutokana na baadhi ya timu ambazo tayari zimeshashusha ofa katika timu hiyo kwa ajili ya kuisaka saini yake, na muda wowote ule kama Young Africans wenyewe hawatokaa sawa, basi mwamba anaweza akawaacha. Moja kati ya timu ambayo imeonyesha nia ni pamoja na Orlando Pirates. Hawa jamaa wameonyesha kuitaka saini ya Aziz Ki kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye michuano ya kimataifa, lakini vile vile hata Mamelodi Sundowns nao pia zipo tetesi ambazo zinaonyesha kwamba wametaka saini ya Aziz Ki, na upande wa Mamelodi tuliona kocha wa Mamelodi Sundowns alikuwa mara baada ya kuwa mechi imeisha ile ambayo alicheza pale Pretoria, South Africa, alimfuata Aziz Ki na kumkumbatia na kumtia moyo kijana aendelee kupambana. Na moja kati ya vitu ambavyo alimsisitiza sana Aziz Ki ni kwamba ana kiwango bora sana na ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza hata barani Ulaya, ila anatakiwa kufanyia kazi jambo moja tu, kuongeza spidi na maamuzi ya haraka pindi anapokuwa kwenye eneo la hatari, kwa maana eneo la kufunga karibia na bao. Yani aongeze spidi ya kufanya maamuzi, na maamuzi yenyewe inabidi yawe perfect, yawe maamuzi sahihi, lakini vile vile aongeze kasi ya kufunga. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya tetesi ambazo zinaonyesha kwamba namna gani ambavyo Aziz Ki thamani yake imezidi kupanda kila inapoitwa leo, na Young Africans manake hapo ndio wanakuwa wanapata assets. Na hizo ni timu chache tu ambazo nimekutajia, zipo timu nyingi sana ambazo zimeonyesha nia kutokana na kiwango chake ambacho amekionyesha kwenye michuano ya kimataifa. Kumbuka kwamba Young Africans ni moja kati ya timu au clubs ambazo kwa sasa zinafuatiliwa na watu wengi sana ndani ya Afrika na hata nje. Wachezaji wake wanafuatiliwa sana, mawakala pia wanajaribu kutupia jicho Tanzania kuona namna gani ambavyo wanaweza kupata saini za wachezaji ambao wanaonekana kwamba ni nyota kwenye clubs zao, wachezaji ambao ni tegemeo, na namna gani ambavyo wanaweza katafutia soko jipya mradi tu wachezaji hao waweze kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Sasa Aziz Ki ukiangalia dau ambalo limetajwa kwamba Orlando Pirates wameliweka ni euro 250. Unaona euro 250,000. Hapo nadhani tuelewane vizuri, euro 250,000 ndo ambazo Orlando wameamua kuziweka. Inaelezwa kwamba ameziweka kwa kiungo huyu mwenye umri wa miaka 28 tu hivi sasa. Yaani unaweza kukuta hapo ulipo mtazamaji ni kwamba either Aziz Ki ni mdogo wako au unalingana naye au ni kaka yako, lakini mwisho wa siku ni kwamba jamaa anaenda kusajiliwa kwa mamilioni ya fedha. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mpira ni biashara. Yote kwa yote unaweza kuniambia mtazamaji, wewe unaonaje kusepa kwa Aziz Ki ndani ya Young Africans kunaweza kukaa na athari gani? Lakini pia kitu gani ambacho Yanga wanatakiwa kukifanya ili kuhakikisha kwamba wanawalinda wachezaji wao ambao wameonyesha viwango vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yatakwenda vizuri kabisa.